Mama. Mama. Mama.
Kevin. Kevin mwanangu, nipo huku. Kevin mwanangu.
Mama.
Mbona na begi mgongoni?
Ah. Mama, sijui kama utanielewa, lakini naomba tu unielewe mamangu. Mimi nimefanya maamuzi, nataka niende mjini kutafuta maisha. Nilitaka kutoroka, lakini nikaona itakuwa vema. Kesho yangu sijajua itakuwaje. Mimi mama, nimeshindwa kuridhika kabisa na maisha haya. Tumekuwa maskini kwa muda mrefu sana. Hata riziki ninazohangaikia humo mitaani za kupakia tofali bado hazikidhi mahitaji mama. Naomba uniruhusu niende mjini nikatafute maisha. Nimejaribu kuangalia mtoto wa jirani hapo, alienda mjini kutafuta maisha, aliporudi amemjengea mama yake nyumba, lakini sisi mama bado tunaishi kwenye maisha haya. Ngoja mimi niende mjini nikatafute maisha, huenda nitakuja kuwa mkombozi wa familia yetu. Naomba uniruhusu mamangu.
Mwanangu, sisi tumeridhika kwa kidogo unachokipata huko kwenye tofali. Tukipata bamia mwanangu tunakula, tukipata dagaa mwanangu tunakula. Leo wewe unatuacha wenyewe hapa, unaondoka mjini. Kelvin mwanangu, nadhani unatambua maisha ya hapa nyumbani. Wewe ndio baba, wewe ndio mama, wewe ndio kila kitu hapa nyumbani. Isitoshe unamjua mdogo wako Raiza alivyo, akizunguka akirudi anajua wewe upo, akiumwa akikohoa, wewe ndio kila kitu kwake.
Mama, hata huko mjini ninakoenda sijui wapi pa kufikia, sina ndugu, sijui pa kulala, yaani sina hata rafiki ambaye alishawahi kwenda huko mjini. Lakini mama, mimi naomba tu baraka zako ziachie tu kwa moyo mmoja, angalau nikienda huko nikipata chochote sitawasahau mamangu. Maisha yaliyopo hapa kijijini hayaridhishi mama, naomba uniruhusu niende mjini.
Lakini unahisi mdogo wako anaweza kukaa hapa nyumbani pasipo wewe? Raiza akikohoa, wewe ndio baba, mimi nikiumwa, wewe ndio wa kunibeba. Sawa mwanangu, ila kumbuka unaniacha mimi na mdogo wako kwenye wakati mgumu. Sawa mwanangu, Mungu akubariki. Sina jinsi. Inama mwanangu, tuombe kwa ajili ya safari yako na kwa ajili ya mafanikio yako. Mwanangu Kevin.
Mama,
sina kingine cha kuongea. Mungu akubariki. Naomba uiname tuombe kwa ajili yako na kwa ajili ya safari yako. Mungu ndo muweza wa kila kitu. Vua kofia mwanangu, tuweze kuomba. Mwanangu, tunaomba kwa ajili ya safari yako na kwa ajili ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu. Baba, muangalie Kelvin anaenda kutafuta maisha yake. Anaenda kupambana kwa ajili ya safari ya nyumbani.
Mama. Mama, mbona mmeombeana mkiwa wawili? Kaka, mbona begi mgongoni?
Mwanangu, sio kwa ubaya. Kakaako amechoka kuishi na mazingira haya magumu tunaoishi hapa nyumbani. Amepata mawazo ya kwenda kutupambania. Amepata mawazo ya kwenda kutafuta mjini, labda na sisi tukabadilisha maisha. Hivyo wewe ulikuwa mbali, nikaona sio vibaya mimi kama mzazi nikaomba kwa ajili ya safari yake, maana maisha tunaoishi ni magumu, hayana msaada. Amefyatua tofali, amechoka. Amebeba mizigo mitaani, amechoka. Ameamua kwenda kupambana na maisha yake. Hebu ni swala la kumuombea kakaako aende kupambana na maisha, ni swala la kawaida tu mwanangu.
Kaka, hivi unaondoka mimi unaniacha hapa?
Basi mdogo wangu, acha niende mjini katafute maisha. Mimi nikipata chochote nitawatumia. Sawa mdogo wangu.
Raiza mwanangu, nyanyuka mwanangu. Haya ni mapito tu ya muda mfupi. Tumuombee kaka aende salama, akapambane aweze kutukumbuka. Mwanangu, Mungu awabariki. Mwishi kwa kupendana na mwishi kwa kukumbukana wanangu. Mwache kaka aende salama. Raiza, hebu tumuombee kaka aweze kwenda salama mwanangu. Muombee kaka. Kevin mwanangu, usiende kutusahau.
Mama, Sina shida mama.
Maana wewe ndio baba yetu na ndio mama hapa nyumbani.
Natambua mama.
Haya mwanangu, bye.
Mama, kaka ndo anaondoka vile. Kaka, usitusahau sisi, mimi nakutegemea wewe.
Nawaza vipi nijikwamue, Na omkwetu kuko fiti bado, kipi nifanye nisikwame, wala ugeto na unga kidogo kwa ili life mpaka utusue, na kuna muda tatumika na bado na wanaambiwa nitazame, maana mi ndo mwenye elimu kidogo, ajabu kaza wazipate ta wenye vyeti, asa vipi ntatoboa?